Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Chucks Official, karibu sana kwenye 0 to 100, na hapa kama unavyojua huwa tunakaa na watu tofauti tofauti. Haya, watu ambao wanafundisha hustle za maisha, wasanii, wafanyabiashara, wana mitindo na kila aina ya watu. Sasa leo bana, hapa nipo na ugeni mzito kidogo. Huyu ni my brother kabisa kutoka nyumbani kule Rock City Mwanza, anaitwa Muddy TZ. Mimi nafahamu kama ni mmoja kati ya vijana ambao ni wapambanaji, wana biashara zao kadhaa ambazo wanaziendesha, lakini pia wana vitu vyao vidogo vidogo ambavyo vinafanya endelea kuishi mjini, na kila siku anakuja huku Dar kwa ajili ya labda, mara nyingi unamuona anakuja kwa ajili labda ya show ya mpira, labda Simba anacheza na timu fulani, lakini siku hizi naona imekuwa ni kawaida, kila siku lazima adondoke Dar es Salaam. Kwaje bro?
Safi, vipi?
Uko fresh?
Salama, swali kabisa.
Tuko vizuri kabisa.
Fresh.
Sasa hivi Dar ni mara nyingi unaingia ingia, sio kama zamani unaingia kwa ajili ya mechi labda Simba akiwa anacheza.
Of course ni kweli. Da, huwa naingia mara kwa mara, sio mpaka nije kwenye mpira, lakini nakuja kibiashara, nakuja kwa mambo mengi Dar es Salaam. Kwa hiyo pameshakuwa kama nyumbani. Kwa hiyo mara kwa mara nakuja na kweli.
Ya, mimi nimekutambulisha hapa kama Muddy TZ. Labda kwa yule ambaye ndo anakutazama kwa mara ya kwanza anataka kujua Muddy ni nani, mkazi wa wapi, ametoka wapi, unajua zile.
Of course ni kweli mimi naitwa Muddy, kwa jina maarufu naitwa Muddy TZ. Ni mkazi wa Mwanza, nimezaliwa Mwanza, nimekulia Mwanza, lakini pia ni kiongozi kwenye michezo, ni kiongozi kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mfanyabiashara mkubwa.
Kuna Chama cha Mapinduzi pale una cheo gani?
Mimi Chama cha Mapinduzi na cheo ngazi ya wilaya na ngazi ya kata na kutokea mimi mwenyewe, kwa sababu sisi ndio vijana. Kwa hiyo bila vijana kuwepo chama hakiwezi kuendelea kuwepo. Kwa hiyo tupo tunaendelea kupeperusha bendera kama kawaida.
Before haujawa Muddy TZ sasa, historia yako kidogo mimi ushawahi kunidisiaga zamani, ulivyowaso, ulivyokuwa toka upo ulivyoishia darasa la saba sijui mpaka hapa sasa hivi ulipofikia. Hebu tupe kidogo kwa uchache safari yako ya maisha mpaka kufika hapa sasa hivi ulipo.
Of course. Safari yangu ya maisha ilianzia kwenye kata yangu ya Nyakato. Nafikiri wewe kwa sababu nishapita kama mkazi wa Mwanza unafahamu. Zinzo 2010 tuko mtaani kama vijana. After hapo baadaye tunaenda hivyo hivyo tukaendelea kuwepo, lakini ni vijana ambao tumekulia mtaani kulingana na mazingira magumu ya familia kama ilivyokuwa, tuliweza kusoma hivyo hivyo na tukabahatika kumaliza hivyo hivyo. Tumesomea pale, nafikiri chekechea nimesomea Nyakato pale. Kwenye chekechea moja ni maarufu pale na iko chini pale Nyakato pale. Nafikiri kwa vijana wengi waliokulia Nyakato wamesoma. Ni sehemu moja inaitwa Bible. Kwa hiyo wengi tumesomea pale hiyo, tumeenda hatua ya mwisho darasa la kwanza nafikiri nimekuja nikaanza Nyakato shule ya msingi, nimesoma pale shule ya msingi mpaka darasa la saba 2003 nikawa nimemaliza darasa la saba pale, lakini baadaye nikaendelea ngazi ya sekondari shule moja inaitwa Busweru pale kata ya Busweru. Nafikiri sikuenda zaidi ya hapo kulingana na mazingira magumu ya wazazi na mazingira tuliyokulia. Kwa hiyo ngazi yangu kielimu iliishia pale, lakini baadaye tukaendelea kuwasu kuwepo kulia mtaani na vijana wenzangu, lakini baadaye mimi nikaenda mdogo mdogo mpaka leo hapa nilipofikia. Ni kusema tu kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo kubwa sana.
Yeah. Sasa kuna kijana hapa ambaye anatamani kupata hiyo picha. Yaani ukaendaje yani mpaka hapa sasa hivi ulipo umepambana vipi mpaka kufikia hapo? Kwa sababu wanasema kuna sehemu moja wanasema nabii asifiwi kwao, sijui kwamba yani na ile taswira ya Tanzania kwamba huwezi kutoboa ukiwa kwenu. Wewe uliwezaje ku make it mpaka ukafika hapo?
Kwanza ukiwa kama kijana, unajua sisi kwa makuzi yetu tuliokuwa tunakuwa, karne hii tuliokulia, vijana wengi ni wachache sana wenye kujitambua na kuweza kufikia hapa tulipofika. Sema ni kwa sababu ukishaelewa mazingira ya nyumbani kwenu na ukapata kujitambua, lazima ujue kwamba ni lazima uwaso ili uendelee kuinua familia, kwa sababu ukifikia hatua familia yako ukaiona iko chini, maisha ya kimaskini, na wewe unaona ni mtoto wa kiume umezaliwa kwenye familia, baadaye lazima uwaso uweze kuhakikisha unainua familia. Kwangu mimi haikuwa kazi ndogo, kwa sababu nilianza kufanya kazi za watu na nimeajiriwa sehemu nyingi mbalimbali, kwenye maduka, kwenye nini, kwenye viwanda hivi vya samaki, viwanda vya Pepsi, vya Coca, nimefanya kazi, lakini lengo langu ilikuwa ni moja tu, kuhakikisha najiajiri mimi mwenyewe. Kulingana na elimu yangu nilipokuwa nimefika na kuishia. Kwa hiyo ilitakiwa mimi nipambane niweze kuwa na kazi yangu mimi mwenyewe ambayo itanimesha mimi mwenyewe ili niweze kuinua kipato cha familia yangu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofika, nafikiri mambo yanaenda vizuri.
Kutoka kwenye kuajiriwa sasa na mpaka kujiajiri, ulifikiria nini ukaona da hapa sasa nimeshaajiriwa sana kwenye viwanda mbalimbali, maduka mbalimbali, inabidi nijiajiri mwenyewe ili niingize hela zangu mimi mwenyewe?
Kama nilivyotangulia kusema, haikuwa jambo dogo, ilikuwa ni jambo la kwanza, lazima uoneshe nia ya kujitambua na ili uweze kuhakikisha unafikia hilo lengo, lazima uwe na moyo wa kuhakikisha unajituma na kuheshimu mali za watu. Unajua, ili upate uaminifu mkubwa lazima uheshimu vitu vya watu ili uweze kufikia hatua unaamini Mwenyezi Mungu lazima akushike na wewe ufike mbali. Kwa hiyo haikuwa kazi ndogo kwangu mimi. Niliweza kuhakikisha napambana kutoka viwandani kwenda unaajiriwa, lakini kwa sababu ni kijana ambaye umekulia eneo lile, kwa sababu ni wachache sana vijana wanaokulia eneo lao alafu wanaweza kuhakikisha wanatengeneza maisha kwenye eneo lile lile, na mpaka leo wanamesha unakuwepo, wanakuwa na biashara zao, wanakuwa na makazi, wanakuwa na familia kwenye eneo lile lile walikozaliwa na walikulia kwenye mtaa ule ule wa jambo. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi niliweka kichwani na nikalipambania kwa nguvu zote mpaka leo naendelea kulipambania.
Pale nyakati ukifika pale kuna frame zako nyingi sana 4G spare, unauza spare pale. Siku ya kwanza kabisa umechukua frame kwamba unaanza kuuza spare zako pale. Ilikuwaje kwamba wewe ndio mfanyabiashara sasa ushakuwa mwenyewe, umejiajiri mwenyewe kwenye biashara ya kuuza spare za magari?
Kama ulivyotangulia kusema mwanzoni, kwa kweli mcheza kwao huwa tuseme nabii huwa hakubariki kwao.
Hakubaliki kwako.
Hilo lilikuwa ni jambo gumu sana, lakini kwa kawaida unaenda kwa sababu tayari umeshatembea sehemu nyingi, unafahamu, unajua. Kwa hiyo lazima ujibrand uendelee kuwepo na zaidi. Kwa hiyo pale mpaka nakuja kuanza kufanya biashara pale kwenye eneo lile haikuwa jambo dogo, haikuwa jambo dogo, lakini naamini
Ukizingatia pia na kuona kwamba huyu amekuwa hapa hapa Mudi mtaani hapa hapa tumemlea.
kwa hiyo haikuwa jambo dogo, na lazima watu wafikie hatua tu wanakubali kwamba ni mtu ambao Measo akiwa hapa na tunamuona anaenda kama kijana. Ndio hivyo.
Kwa hiyo kumbe inawezekana pia kutoboa ukiwa kwenye mazingira ambayo umezaliwa.
Oh, of course inategemea ukishajitambua tu, sema kwenye kufanyia kazi kwenye eneo lako ulikozaliwa na ukakulia ni jambo gumu sana. Ni jambo gumu sana kwetu sisi vijana, kwa sababu mara nyingi huwezi kupewa kuungwa mkono mara nyingi. Kwa sababu mtu anakuwa anakujua nje ndani, lazima ni rahisi kukutengenezea vita, ni rahisi kukuzungumza. Kwa hiyo wenye moyo huo wa kuweza kufanikiwa akiwa eneo lao, kwa sisi vijana ni jambo gumu sana, ila kwangu mimi naona limeonekana kama vile jepesi kwa sababu nilikaza na naendelea kukaza mpaka leo.
Da, noma. Pale Mwanza pale bana kuna washikaji wengi sana, kuna maduka mengi sana ya spare. Yaani vijana wengi sana wamejiwekeza huko kwenye fundi garage na nini na kila kitu. Utofauti wa biashara yako na biashara zingine ulikuwa wapi mpaka nafikia hatua watu wanasema da, nenda kachukua kwa Mudi pale, Mudi spare 4G?
Cha kwanza ni uaminifu. Ni uaminifu kwa watu, na kwa sababu umekaa muda mrefu ukiwa eneo lile, wanaokuja wengi wanaonekana ni wageni, lakini wanaonekana kwamba ni wa muda mrefu na ni kijana wa eneo hilo. Kwa hiyo Mwanza tayari unakuwa umetengeneza jina, watu wanajua kwamba tukienda kwa fulani lazima tutapata kitu hichi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wao kunitambua mimi, hata nisipokuwepo lazima kazi ziendelee kufanyika kwa sababu ni jina umelitengeneza kwa uaminifu mkubwa sana.
Changamoto gani kubwa ambayo wewe unakutana nayo mara kwa mara mpaka leo, yani hiyo changamoto ni ngumu sana kuitatua katika kazi yako hiyo na biashara yako pia ya kuuza spare?
Changamoto katika biashara nyingi, changamoto ni vitu vya kawaida. Yaani papo unapokutana na changamoto, kwanza ndio unajijenga, unaonekana kwamba umekua, lazima uzitatue kwa sababu umezaliwa kuzitatua, lazima uzitatue changamoto ili ziendelee kuwa rahisi. Ni ngumu, lakini wewe unazifanya zinaendelea kuwa ni rahisi. Kwa hiyo kwangu mimi changamoto ni vitu vya kawaida sana kwangu.
Tukitoka kwenye biashara kidogo tukija kwenye maisha ya kawaida, wewe ni shabiki wa Simba na ni mhasibu pia timu ya Simba kwa mkoa wa Mwanza.
Yeah. Kweli. Mimi kwenye mpira nimeishi kwa sababu ukiacha stari zangu za vitu vingine, stari yangu kubwa mimi ni mpira. Na ndio maana leo ukiona ligi kuu na wachezaji wengi sana ambao ni zao langu, licha ya kuwa huku mtaani kuwasaidia vijana wenzangu, lakini ukifika pia kwenye mpira huku nimesaidia watu wengi sana na ni wapo mpaka leo, na wewe nafikiri unajua kwamba mimi licha ya kuwa haiondoi ule ushabiki wangu wa kuwa Simba Sport Club, lakini pia ni mhasibu wa chama cha soka wilaya Ilemela.
Yeah.
Kwa hiyo kuunyanyua mpira wa Mwanza ni lazima tunafanya kwa ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza hilo.
Mimi nawajua wachache kidogo ambao vijana wamepita mikononi mwako kama Siraji Juma na wengine kadhaa.
Vijana gani wengine ambao unajivunia ukiwaona hivyo wanacheza unasema da, ile kweli zao langu lile, mimi amepita mkononi mwangu?
Of course mimi ninao vijana kwenye mpira huu wa Tanzania, ninao vijana zaidi ya 50 ambao wamepitia kwenye mkono wangu.
Mm.
Kuanzia ligi kuu mpaka ligi daraja la kwanza.
Mm.
Ni wachache tu unaonekana unaona wanacheza.
Mm.
Kina Geoffrey wapo wanacheza pale, kina Martin Kigi, wachezaji wengi tu wapo wanacheza pale, kina Hassan Kibailo ni wachezaji wangu, na kwa sababu tunaishi kama wadogo zangu, na wenyewe wanapopata shida, changamoto kwenye maisha yao lazima wajiulize, kwa sababu mimi ndio kama kaka yao.
Geoffrey. Mm. Mm.
Kwa hiyo wananiuliza, mwisho wa siku tunaenda kwa pamoja. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza, sio jambo la kushangaza kabisa.
Mm. Sawa. Wewe ni supporter mzuri sana wa mpira wa miguu. Kwa nini kumekuwa kuna kwa mkoa wa Mwanza kumekuwa kuna michezo tu kadhaa ambayo inasifiwa na inapewa nguvu sana kuliko michezo mingine? Hasa wa mpira ndio unapewa kipaumbele sana. Naona kwamba kuna vyama mnavyo tofauti na michezo mingine, kwa sababu ukiangalia kwa kuna michezo mingine kama riadha nini pia zinapewa nafasi katika mikoa mingine, ila sio Mwanza.
Mwanza kwanza, ukiongelea michezo Mwanza, ukiongelea mpira wa miguu, ukiongelea nchi ya Tanzania, vipaji vingi vinazozalishwa kutokea mkoa wa Mwanza, ukiacha mikoa mingine, lakini Mwanza inachangia kwa kiasi kikubwa sana uzalishaji wa vipaji.
Mm. Mm. Mm.
Kuja tukaangalia, ndio maana watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa mkoa kama huu wa Mwanza ambao ni jiji, nakosaje ile timu ya ligi kuu?
Mm.
Na mmeona tumetumia nguvu kubwa sana pale, tumepandisha timu ya Pamba ambayo ina historia yake kwenye nchi hii.
Mm. Mm. Pamba. Mm.
Ukiongelea ila michezo mingine inafanyika hivyo hivyo kwa support, kwa sababu kwa kasumba iliyopo watu wengi wanaunga mkono sana mpira wa miguu, ndio wenye washabiki wengi. Kwa hiyo ndio jicho la watu wengi linaangalia pale.
Mm. Yeah.
Yeah.
Pamba Jiji msimu huu inaingia kwenye NBC Champion. Haya. Wewe kama supporter wa Mwanza na kuhakikisha kwamba Pamba Jiji imeingia pale, imejipangaje? Maana kuhimili kuna wahimili pale wakubwa pale, Simba, Yanga, Azam, nani, kuwahimili wale mablaza sio mchezo.
Kwanza tu nikwambie, ukitoa Simba na Yanga, hizo unazoziona timu kubwa zenye historia kwenye nchi hii, timu inayofuatia kwa historia kubwa katika mpira wa miguu kwenye nchi hii ni Pamba Jiji.
Mm. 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 Yeah.
Sisi leo Pamba Jiji tuna washabiki mpaka nje ya nchi.
Mm.
Kwa hiyo hilo la kusema tumejipangaje, nafikiri ukishasema kwamba ukitoa Simba na Yanga, timu inayofuatia pale ni Pamba Jiji.
Yeah. Kwa historia.
Hata huyo Azam unayemuona huyu hana uwezo wa kulingana na historia ya Pamba Jiji na washabiki alionao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tumejipangaje, nini tumefanya, nafikiri kitaonekana msimu huu, kwa sababu tayari tunaenda kuwa na bench jipya, tunaenda kusajili wachezaji wazuri, nafikiri tunaye mkuu wa mkoa mzuri mnamuona pale Mtanda, anafanya kazi kubwa sana.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Leo ndio timu itakayokuwa inaongelewa kufanywa vizuri zaidi kwenye ile top 4.
Mm. Mm.
Nafikiri na yenyewe imo msimu ujao.
Yeah.
Kwa hiyo tusubiri, mtaona matunda mazuri. Mambo mengi hatuwezi kuyaongea sana, nyinyi mtaona itakavyofanya vizuri msimu unaofuata.
Mm. Mm. Sawa sawa. Ikitokea siku moja labda TFF imepanga ratiba ya huku Simba inacheza na Jiji icheze na Pamba Jiji, alafu Simba timu yako, Pamba Jiji timu ya nyumbani, siku hiyo utakuwa wapi?
Pamba ni timu ya nyumbani na mnajua tumetumia nguvu kubwa sana mpaka hapo ilipopanda.
Mm. Mm. Mm.
Sisi tutaendelea kuiunga mkono timu ya nyumbani muda wote.
Mm. Mm. Mm.
Hayo mengine sijui Simba, Yanga, sisi kwanza Pamba Jiji ifanye vizuri, tuhakikishe inaendelea kuwepo, kwa sababu leo tukiwa washabiki tukasema tuhujumu timu yetu inapocheza Simba au Yanga, tuziunge mkono hizi timu za Kariakoo, hatutaweza msimu mwingine.
Mm. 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 Mm.
Ikishuka leo Pamba Jiji hiyo, hawa Simba Yanga hatutawezi kuwaona kwenye mkoa wetu.
Mm. Mm.
Kwa kikubwa lazima tuhakikishe tunaiunga timu yetu mkono ili iendelee kuwepo.
Mm.
Hiyo Simba Yanga tuendelee kuziona zikija mkoa wa Mwanza.
Mm.
Au mengine ya kishabiki sasa, hayo ni mengine kabisa.
Sasa turudi kwenye biashara kule. Wanasema kila biashara ina faida na hasara zake. Hasara zake umeshaelezea changamoto ambazo mnazipitia kila siku, na umesema kwako sio changamoto kubwa sababu ushazizoea na unazisolve kila siku. Faida ni zipi kwenye biashara ya uuzaji wa spare za magari?
Faida ya kwanza, kwa sababu ni fani ambao wewe umeuchagua, unapokubali kuwa mfanyabiashara kwenye biashara unaoipenda mwenyewe, kwa sababu faida yake ni wewe kuhakikisha unakuwa na kipaji kwenye kuyatambua magari.
Mm. Mm.
Leo gari inaweza kuwa linaunguruma hapo nje au linaunguruma wapi, mimi niko mbali, lakini ukiniuliza kwamba lina shida gani pale, mbona lina 1 2 3, nitakueleza.
Yaani ukiwa mbali.
Hiyo ni faida ya kwanza. Nikiwa mbali, gari iko kule naisikia ina unguruma, labda muungurumo wake labda misi au na nini.
Eh. Mm. Mm.
Ukaniuliza nitakwambia hiyo kuna kifaa fulani sio kizuri. Kwa hiyo tayari ni kipaji ambacho nimekipata licha tu ya kuwa muuza spare, lakini nimekuwa ni mtu ambaye nalitambua gari vizuri sana.
Mm. Mm. Mm.
Vizuri sana.
Kwa hakuna gari ambayo inakusumbua.
Haiwezi kusumbua kwa sababu kazi yangu mimi sikuuza spare.
Mm.
Kitu fulani kimekufa, lazima uelewe kitu fulani kimekufa.
Mm.
Tunakitoa. Ndio maana ili uwe muuza spare lazima pia ulitambue gari vizuri.
Mm.
Kwa sababu tuna sisi kwenye ofisi zetu tunapokea watu mbalimbali.
Mm.
Mtu anakuja amepaki gari lako hapa, anamwambia njoo sikiliza gari yangu inaunguruma hichi na hichi na kitu gani kibovu hapa.
Mm.
Kwa hiyo unaenda pale unamwambia labda coil namba fulani mbovu.
Mm.
Na kweli ukitoa hilo ukamfungia coil nyingine anakulipa hela kwa sababu umemtatulia jambo lake na ugonjwa wa gari yake.
Mm. Mm. Haya.
Kwa hiyo faida ni kubwa sana kwenye jambo hilo.
Sawa. Nataka uambie vijana sasa, na mimi pia nakuuliza hapo, tuelezea ni kwa nini. Ni kwa nini vijana wengi wa Tanzania wanaogopa sana kujiajiri, wameamini kwenye kuajiriwa ili watoboe. Wakati pia ukijiajiri unaweza ukatoboa vile vile.
Kujiajiri, kutokujiajiri ni mission yako mwenyewe.
Mm.
Yaani umejijengaje? Ukibaki kwenye kuajiriwa utabaki kweli kwenye kuajiriwa.
Mm.
Vijana wengi, kwa mfano kama sisi leo ni viongozi wa vijana.
Mm.
Vijana hawaungwi mkono, hilo nalijua.
Mm.
Vijana wazauliwa, vijana wananyanyaswa, vijana wana. Kwa hiyo ukipata mtu wa kukuunga mkono kwamba wanakosa ile support ya kuungwa mkono.
Mm.
Si umenielewa hapo?
Mm.
Ile support ya kufanya nini? Ya kuungwa mkono inamkatisha mtu tamaa, hata anaanzaje kujiajiri.
Unga mkono.
Ndio maana mtu anakuuliza wewe umejiajiri ni kijana, umeanzia wapi, umekujaje, umeanzaje? Lakini ukionyesha usubutu unaenda, japo kukwamishwa ni jambo kubwa sana kuliko kusaidiwa.
Mm. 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 Kwa kumbe ni muamuzi yako mwenyewe ukiamua kujiajiri sawa.
Ukiamua kujiajiri sawa, ukiamua kufanya nini, yani wewe utakavyoonesha tu. Sisi tulianza taratibu, yani kwa mfano kama mimi nilianza kwa kuajiriwa.
Ushawahi kusikia?
Hii biashara ile ya spare ya magari nimeanza, nimeajiriwa, nalipwa shilingi 1000.
Mm. Mm.
Ile mwaka ilikuwa 2005 hiyo.
Mm.
2005 kwenda 2000 mpaka 2005 hapo.
Mm.
Tulikuwa ni vijana ambao naajiriwa hapo naenda hapo. Lakini moja ya kitu nasoma. Je, leo nimeajiriwa hapo kwenye duka la spare.
Mm.
Mimi je, naweza nikaanzisha kweli shilingi 1000 kwa siku?
Na kwa mwezi ulikuwa unalipwa 1000?
Nalipo shilingi 1000 kwa siku, nalipo hiyo shilingi 1000.
Ah, kwa siku. Mm. Mm.
Hiyo 1000 hakikishe labda umepewa chakula wewe, unakwambia mimi nitakulipia chakula cha mchana tu.
Mm.
Mengine jioni sasa huko umetoka jioni alikutana na 1000 yako. Mshahara wangu uliendelea kupanda mpaka ukafika 1500, baadaye ukaenda ukafika mpaka 3000. Kwa hiyo sio jambo kubwa, sio jambo dogo kabisa hilo, sio jambo dogo.
Sio jambo dogo ya.
Kwa hiyo kama ukiwa ni kijana mwenye moyo mwepesi wa kukata tamaa, unakata tamaa.
Mm. Mm.
Lakini ukiwa kwamba unatakiwa upigane ili uhakikishe unaiona kesho yako yenye malengo yako, unapambana mpaka leo lazima ufike. Mungu naye anakubless, unaenda unafika mbali zaidi.
Sema ni vile tu kipindi hicho buku ilikuwa na thamani sana kuliko sasa hivi.
Ya buku enzi hizo ukiongelea 1000, 2008 hiyo 2007, 2010 ilikuwa kidogo ni tuseme unazungumzia sasa hivi si 1000 ya kipindi hicho, kwa sasa unaweza ukaizungumzia labda ni shilingi elfu labda 5 au 3.
Mm. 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 Mm.
Ilikuwa inaonekana ni kubwa. Ukihitaji sasa hivi inaonekana ni ndogo, au kwa kipindi kile ulikuwa ukiipata.
Mm. Mm.
Ndio maana ukuta wazee wetu huko anakuambia hicho kiwanja ninunua shilingi 2000, unashangaa 2000.
Mm.
Kwa sababu anakutajia miaka ya 90 ukamwambia hicho kiwanja ninunua 4000.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unabaki unashangaa. Kwa hiyo hilo ni kubwa, ni kubwa kabisa hiyo.
Mm. Ya, sasa sana. Sasa wewe kwenye nani, kwenye ukuaji wako wa kujiajiri mpaka hapo ulipofika, ushawahi kusikia mtu ameajiriwa akafanikiwa, yaani akatoboa na ameajiriwa?
Kwenye kuajiriwa na ukatoboa, sasa hilo ni jambo lingine. Ni jambo lingine, lakini kuna kujiajiri na usitoboe.
Eh.
Kuna kujiajiri, kuna kuajiriwa na ukatoboa na kujiajiri usitoboe.
Mm. Mm.
Si unanielewa hapo?
Mm.
Mtu ameajiriwa akatoboa, wapo kabisa.
Mm. Mm.
Kwa mfano mimi na vijana wangu ofisini kwangu pale ninapofanya kazi, kwa sababu mimi kwenye ofisi zangu na mimi kazi yangu huwa yani namiliki vijana wengi.
Mm. Mm.
Kwanza namwangalia mwenye mazingira magumu, ndio wapo kwenye ofisi zangu.
Mm. Mm.
Unakuta mtu ana mzazi mmoja, mtu alisoma kama mimi, aliishia njiani, alikuwa na hamu ya kuendelea lakini wazazi wake hawakuweza kumwendelea.
Mm. Mm.
Ndio wengi waliko kwenye ofisi yangu.
Mm.
Kwa hiyo wapo watu ambao wamefanikiwa ndani ya ofisi yangu, wameajiriwa.
Mm.
Mtu ana nyumba, mtu ana kiwanja, mtu ana nini, ana maisha yake na anaendelea kufanya kazi ndani ya ofisi yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wapo wanaotoboa, hilo tusilikatai kabisa, wapo kabisa.
Mm. Na huyo kijana wa hivyo yupo kwenye ofisi yako?
Ofisini kwangu wapo vijana wangu, mimi asilimia kubwa nilionao ndani ya ofisi yangu ni vijana ambao kwanza wanajitambua kulingana na yale unaowajenga nayo, na wanatambua wewe uliowaajiri umepitia mazingira gani magumu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo Kutoboa, kwa sababu mabosi wengi akisikia kijana amenunua kiwanja labda anaona kama vile anamuibia au anafanya nini, lakini ana namna yeye mwenyewe anavyodunduliza na kuendelea. Kwa sababu mimi nikionaga vijana wangu akiniambia leo na 800,000 nahitaji kununua kiwanja labda kinauzwa milioni 1.5, lazima nimuongezee hiyo nyingine, kwa sababu natambua ile passion ya kuhakikisha yeye anaendelea. Siwezi kumuonea wivu, siwezi kufanya nini. Kwa hiyo na support maendeleo yao. Kwa hiyo wapo wengine mabosi wengine wenye tabia kama yangu hiyo hiyo ya kuthamini vijana. Mtu anafanya kazi akiona anafanikiwa hachukii wala haoni, anaona ni mafanikio yake, kwa sababu kwanza sifa ya wewe kuweza kuwa kama ni mtu umemkuza mtu akaendelea ni ili afanikiwe.
Eh. Kuona anafanikiwa.
Kuona anafanikiwa. Lakini kijana, watu wengi wanaona mtu akifanikiwa labda anamuibia fulani, wanafanya nini. Ni jambo ambalo alipo. Tuwaamini vijana na tuwape moyo wa kuendelea kupambana.
Kwa nini hao mabosi wengine wanaamini kama kijana fulani akifanikiwa, akinunua kiwanja, akinunua gari, anamuibia fedha, sio kumsupport kama nyinyi ambavyo mnafanya?
Wanaamini kwa sababu labda anahisi ule mshahara anaomlipa uendane na yale mazingira anayoyafanya. Kwa hiyo lazima ahisi kwamba kama vile labda anafanya nini, anamuibia.
Ah. Mm.
Hilo lipo.
Kuna mshahara kama mimi nakulipa 200,000, unawezaje kununua kiwanja?
Unawezaje kununua kiwanja? Lakini anasahau. Kwa mfano kama mimi muuza spare ambao ofisi yangu ina vitu vingi, unamwachia mtu bei ya engine labda utauza milioni 3, yeye ameuza milioni 5, amepata hela yake ya juu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo umuonei wivu, ni hela yake, ni hela yake amepata ya juu, anaendelea na maisha mwisho wa siku.
Mm. Sawa sana. Bwana brother, tumepiga story nyingi sana.
Sawa.
Nataka sasa tuwazungumzie vijana. Unafikiri vijana wa kizazi hiki hapa, sisi hapa hawa, tutakuja kujipata lini? Kwa sababu ukiangalia ndio tupo kwenye hustle za kutafuta, afu changamoto ni nyingi. Ili ufike pale juu, ina maana unabidi upite sehemu fulani na fulani, afu hizo sehemu watu hawafungui kodi.
Kwa kizazi cha sasa hivi vijana wengi nasema hawafanikiwi. Yaani ukiongelea 100 ya 100 ile, ukikuta labda 25% vijana wengi wanaweza kujisimamia ni wachache sana kwa kizazi cha sasa hivi.
Mm. Mm.
Angalau sisi vijana wa kizazi cha nyuma kidogo, hawa sasa hivi hawa ni kwa sababu asilimia kubwa ya kupewa support imekuwa ni ndogo sana.
Mm. Mm.
Hawapewi support. Kwa hiyo ni ngumu sana mtu kufanikiwa. Ndio maana nikasema 100% unapata 25% ndio wana uwezo wa kufanikiwa. Wengi wao mtu unakuta ana elimu yake lakini apewe support.
Mm. Mm.
Apewe support, ana vitu vyake vipo amemaliza, lakini haoni akafanya nini, amefungia kabatini na yupo tu mtaani.
Mm. Mm. Kwa kumbe tukipewa hiyo support ambayo unazungumzia pia inaweza tukatoboa vile vile.
Wakiaminiwa vijana na wakapewa support, wana uwezo wa kufanikiwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu ukiangalia hata sasa hivi kwa serikali iliyopo vijana wengi ni wanafanya vizuri.
Mm. Mm.
Vijana wengi wanafanya vizuri na unaona mama anaenda nao wanafanya vizuri.
Mm. Swali langu la mwisho sasa, my brother. Maisha leo yamekufunza nini mpaka hapo ulipofika sasa hivi?
Maisha yamenifunza uaminifu.
Mm.
Uaminifu kwa sababu kutengeneza jina huwezi ukasema utalitengeneza wewe peke yako.
Mm. Mm.
Wale wanakuzunguka pia lazima ushirikiane nao kuhakikisha unatengeneza jina. Kwa hiyo yamenifunza uaminifu. Mimi mpaka hapo nilipofika sijawahi kutuhumiwa kwa chochote.
Mm.
Kwa hiyo yamenifunza uaminifu na ndio maana napata support kubwa sana kutoka kwa watu. Kwa hiyo ni uaminifu tu.
Mm. Yeah. Bana, nilikuwa na my brother Muddy TZ, tumepiga story nyingi sana hapa. Labda kama ana chochote cha mwisho cha kumalizia kutuahidi, labda msimu ujao Simba anaweza akaa na akachukua ubingwa, mwambie tu wako bwana.
Mimi niseme tu sisi washabiki wa Simba Sport Club, na sio washabiki tu, ni wanachama.
Mm.
Mimi ni mwanachama wa Simba Sport Club.
Mm.
Kadi yangu nikikuonesha hapa inaonesha ni mwanachama, sio mpiga kelele kama wale wengine.
Mm.
Sisi tuwaombe tu uongozi waendelee kushikamana.
Mm.
Yaani ile tofauti zilizopo waziweke pembeni, wajenge timu yetu kwa ukubwa. Tena nafurahi sasa hivi kwa sababu kamati ya usajili inaendelea.
Mm.
Muda sio mrefu nimesikia msemaji wetu anasema kuanzia Jumatatu vyuma vitaanza vinavyotoka na vinavyoingia vitaanza kujulikana.
Mm. Mimi
Kwa hiyo naona kamati kama inaendelea na usajili ni jambo kubwa sana. Tuwaunge mkono viongozi, tuwaunge mkono kamati ya usajili. Nafikiri tunakwenda kufanya vizuri, tunakwenda kufanya vizuri. Langu ni hilo.
yeah. Bana, imekuwa poa sana kupiga story na my brother hapa. Nafikiri kuna namna kijana mwenzangu amekuinspire katika upambanaji since aliacha shule darasa la saba akashindwa kuendelea na shule, kaingia mtaani kapambana mpaka hapa alipofika. So kuna mengi sana umejifunza. Mimi naitwa Chucks Official na ilikuwa ni 0 to 100 Kumekucha TV.